Chapesa.
Habari gani mwanamichezo mwenzangu wa Chapesa Media, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu vya burudani na michezo kama ilivyo ada. Ukiona nimekamata hiki kitonge, basi tambua tunakuja kuchambua habari za kimichezo, hususan mchezo wa jana uliofanyika pale uwanja wa KMC. Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports Club, Simba akiibuka na ushindi wa goli 4-0. Tanzania Prison chuma za moto, kila akigeuka kapigwa, akienda kapigwa, mpaka anajiuliza Simba hii ni ile ambayo tulikuwa tunacheza kipindi kile au ni ipi? Nipo na mzee wangu mzee Side, nimemletea kitonge atuandalie maoni yake, mchezo ulikuwa namna gani? Simba gari ndo tayari limewaka. Je, pointi 5 zitashuka amkamate Yanga na kumshusha aende kwenye ubingwa au 5 zimebaki pale pale kwa Wagalatia? Tumsikilize mwana Simba mkereketwa. Vipi mzee, mbona unaanza kucheka bwana? Shikamoo bwana.
Marahaba.
Mambo anasemaje?
Poa wewe.
Mbona umecheka kukwambia pointi 5 zinaweza zikashushwa na wana Simba na kati gari limewaka?
Unajua wewe unaleta habari za Mwanalusembe.
Mwanalusembe ndio yupi?
Director si anasema anataka kwenda Mwanalusembe. Akamchukue mtoto wake akapanda maruhani. Mimi nipo Sheikh, nitaenda kuyapiga dua.
Dua unaenda kupitisha?
Dua inaitwa namnalashara. Namnashara. Yaani unasoma ile
Namnashara au alamnashara?
Sijui namnashara wanasema, unaigonga ile dua afu unaambia haya mtwaibi mtwaibike wenyewe.
Kwa hiyo unaenda kugonga vitu vyako.
Taratibuni.
Kwa hiyo dua unaenda kugonga kule ni kama ile gari lilowaka jana.
Wewe gari limewaka, wewe unafikiri tu gari, yaani mpira ule tungekuwa tunacheza ule
Toka mwanzo, toka awali.
Saizi wala tusingekuwa tunauliza nafasi ya ngapi. Yaani tulikuwa tunapiga hesabu za ubingwa, ndo nakwambia.
Kwa kuwaka kule.
Kwa kupiga ule mpira jana ile. Saizi wala ungekuwa una mawazo. Una mawazo kabisa.
Mzee Saidi, tule kwanza dakika 40.
Pale unajua jana yule mtoto jana akacheza mpira mpaka misuli imemkamata.
Nani tena?
Si yule beki yule namba 4. Jana tule akuwekewa amewekwa yule mtoto. Ndo mimi Ndo na mimi nakwambia hivi.
Rusheni ya kucheza jana.
Simba siku zote huwa wanajua kutengeneza wachezaji. Unaona wale wachezaji mwakani wale uwaoni wote wale. Wote.
Mwakani?
Faisali, nini?
Focus.
Foseli. Mwakani wote Foseli wale.
Foseli. Nataka kusema focus, kumbe Foseli.
Yani wote Foseli.
Wote kwa mauzo.
Yani wote Foseli.
Akina Mukwala.
Utakuja kuniambia yule mtoto beki mzuri sana yani. Angalia type yake kwenda kuchukua mpira, angalia type yake kwenda kukaba. Mimi nikikwambia yule mchezaji ujue mchezaji kweli. Yaani mimi siku zote napenda vitu vizuri. Hata siku moja huwezi kunikuta na kitu kibovu, na ukinikuta na kitu kibovu ujue nimepewa. Sijaenda kununua kwa hela yangu.
Ukikutana na kitu kibovu,
yani ujue nimepewa. Lakini sio nimeenda kuchukua mimi dukani naingia eti ninunue kitu kibovu. No.
Tuzungumzie dakika 45 kwanza za mchezo wa jana.
Ndio na mimi nakwambia hivi.
Simba alimkamata wapi Tanzania Prison? Sababu ya kufunguka alikuwa hajaja kwa nidhamu, shida ni wapi Tanzania Prison?
Yani ni hivi. Tanzania Prison wale wameshaingia kaburini. Yaani sisi tumecheza na watu ambao tayari wameshaingia kaburini.
Kwa hiyo wafu.
Wafu wale. Yaani wanafaa kuombewa, wanafaa kupepewa. Hata wao wanategemea wanamfunga nani tena baki kwenye ligi sasa hivi. Mwache ashuke, wasitunyanyasa sana wale. Hii mara ya pili sasa anashuka. Si aliwahi kushuka yule Prison. Hii mara ya pili anashuka. Yaani katika timu zilizonyanyasa Simba Prison wamo. Siwapendi kishenzi wala Yumo.
Tanzania Prison yule. Ambaye kumbukumbu naona kama alishindaga muda sana.
Muda.
Kama na 17 nakumbuka.
Juzi tu hapa kalitwanga goli yule. Yaani yule ndo alitukosesha tena ubingwa sisi. Si alitufunga goli Morogoro, tumechagua uwanja wa Morogoro.
Ile 2000 na ngapi?
Yule forward wao yule mwili mkubwa yule mrefu yule. Sijui mnamuita nani yule. Anaenda kuchukua ilizi kwa mwenzie anapachika mguuni kwa mwenzie. Nataka kumvunja mguu beki wetu wa Simba. Wacha wawafunge. Kwanza waliwafunga hizo ndogo. Mimi nataka wawatandike kweli.
Kwa jana tutegemea zipite zaidi ya
Zingefika 6. Sema na timu yenyewe ya Simba.
Walishawahi kumpigaga chuma 7 nakumbuka. Enza akina Boko.
Nakwambia hivi hata ile ya jana ile 7 zingekuwa zimefika. Mwalimu naye sio kwa nini alienda kuwatoa kina Chama. Yanga acha si tulipize visasi. Yanga mtu kama yule akimkuta mjinga mjinga anamfumua kweli.
Anaongeza udadi ya madogo.
Costa alikuwa anamsumbua Yanga.
Yanga.
Siku hiyo wakaja wakakusana taifa hapo akampiga 7. Kocha Jamhuri Kihwelo akitema mata yafiki hata kwenye manyasi fa mchezo nini?
Zilikuwa za moto.
Za moto, afu Jamhuri Kihwelo anaulizwa bwana vipi? Anasema ah!
Nimekutana na hatari. Wewe jitu limetoka kwenye ligi ya mabingwa huko mje mniletee mimi.
Huko anakuja moto anauletea huko.
Alafu mnakuja kuniletea mimi mnaniuliza nini? Ligi ya mabingwa ile. Jamhuri Kihwelo anasema mate kaa povu.
Hata afiki mbali anaisha karibu.
Haya fiki mbali taifa pale. Yanga ndio wanapepea sio mchezo. 7 na Kosti.
Wiki mzima.
Alafu akawauliza fanyeni tena mnatufanyaga kule kwenu kule.
Kwa hiyo dozi waliamua kuitoa ile wawe na heshima na adabu pia.
Ndio maana yake.
Na kama walichokifanya Simba jana.
Yaani mimi Simba na walaumu zile goli chache.
Goli 4.
Mimi namlaumu Steve Barker. Yaani yule alikuwa anatakiwa wale wale 7 wale. Alafu upande wa pili wanyamaze. Wangenyamaza kwa Wagalatia. Wangenyamaza Wagalatia wangesema na nyinyi mmenunua. Ai.
Ile oda kwambia nyinyi mnanunua timu na ingi warudia.
Si wengine hatuwezi kuwaambia Wagalatia wananunua kwa sababu mimi sinaiona timu.
Ni ubora wao wanaotumia na ufundi ndio.
Ubora wao ukoje? Mbeya City hawezi kuisimamisha Yanga wasimfunge kaka jamani.
Wala cost.
Yaani unajua wala Costi.
Ndio.
Au Azamu wenyewe wanajitapila tapila. Ndio maana nimekwambia Azamu kwa Yanga kama boflo.
Mkate huo.
Mko hapa. Sisi zimeshapangwa mechi sijui matarehe yake. Yanga sasa hivi Yanga anaenda kuchukua mara ya 5.
Yanga na
Hao wanaokuambia Simba ameenda KMC kwa kupambana na adui yake achukue ubingwa.
Hamza Saidi. Ashushe hizi pointi 5.
Anashushana nani?
Si wapo pale?
Watu walipiga hesabu na nani na Costi. Costi kala 3. Mwingine nani?
Bado kuna Azam.
Kuna
Kuna TRA anakuja.
TRA.
Unasafiri kwa mashujaa mzee Julio.
Yaani nakwambia hivi ndio yale tena umenikumbusha. Na ndio nilikuwa napiga kelele. Jamani msione kama mnasaidiwa.
Kwa sababu
Mechi nyingi nyie mnacheza nyumbani. Mechi nyingi yule anateka, anatoka, anaandaliwa ubingwa.
kipindi kile anasafiri away zilikuwa nyingi.
Sasa mechi ana mechi moja tu ya Mashujaa ndio anaenda nje.
Mfululizo.
Mechi zote anatwanga nyumbani Yanga.
Hata JKT anaenda ama yuko ugenini?
Ugenini wapi JKT?
JKT anaenda na.
Wewe si Dar es Salaam hii. Kama umeshindwa wewe kumfunga Mbesamuyo ndio JKT ataenda kumfunga.
Sasa si uwanja wake.
Wa uwanja wa nani?
Uwanja JKT ule.
Kwani aliotoa kodi nani?
Alo kutoka Simba.
Aliotoa kodi nani?
Watakwambia kodi ya JKT.
Ni sasa wewe uko kwa nani? Wewe ulienda kwa nani? Tuulizane. Unajua kuna vitu vingine tunakuwa tunaficha ficha maneno. Aliyetoa kodi mpaka ukaenda wewe mtu babu.
Ukaenda White House.
Wale ndio mimi ndio maana nawaita wale.
Walumendagu. Waguluguju ile ngoja ile wagulugulu ina maana gani?
Wagulugulu. Unajua wewe.
Wagulugulu ile wagulugulu hii kauli ya wagulugulu ina nini?
Wagulugulu wale kila sehemu wanazijua.
Wagulugulu.
Sasa si umeona wamevumbua kule, jamaa mnaenda kula nyingi. Na siku ile kama ingekuwa ni timu nyingine, haki ya Mungu walikuwa wanakufa vibaya sana. Walikuwa wanakufa vibaya.
Kama ingekuwa sio Simba, ingekuwa sio Yanga.
Nakwambia hivi babu, leo nataka nikupe siri. Ngoja kwanza tuiweke mechi ya Simba na Prison pembeni kidogo, nikupe siri.
Leta maneno, leta maneno.
Mimi nilikuwa kiongozi au shabiki nguli wa timu ya polisi Dodoma. Mambo mengi tulikuwa tunayafanya.
Kodi nyingi unazijua.
Yaani kodi nyingi nazijua babu. Wale sijui waliambiwaga na nani, nendeni sehemu fulani mtawakuta watu. Mangine mambo yana hatari hata uchawi wa mpira.
Sasa ngoja naambiwa na Tanzania Prison.
Watu wanasema uchawi, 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 uchawi wa mpira. Yaani ukitengenezewa wewe, yani wewe ndio unalogwa uchawi wa mpira. Saa 7 mchana ufiki.
Yaani ule uchawi analogwa binadamu kama mimi.
Ule uchawi kama unalogwa wewe, saa 7 ufiki. Chuji yule anawauliza wenzie polisi Dodoma, jamani, kwa nini mmetufanya nini? Huku vua linanyesha. Chuji aliuchukua mpira pa pafu akateremka nao chini. Alafu mimi mwenyewe nilinyanyuka kwenye mabenchi yale napiga makofi.
Unamshangilia kwa kuona alichokisi.
We acha babu, mimi mtu ukiujua mpira mimi mwenyewe nakupa maua yako. Mimi sichelewi babu, mimi starehe yangu mpira.
Ndio.
Yaani watu wale viongozi wa Simba wangekuwa wanajua mzee Saidi starehe yake nini. Mimi starehe yangu mpira.
Nini?
Mimi mziki sijui kucheza. Wewe nipeleke kokote kule kaniambia bana twende tukacheze mziki. Nitafika pale nitaanza yaani nawaiga mnavyocheza nyinyi. Sijui.
Ndio upigi.
Lakini niambie mpira babu, nitakuelezea utafikiri niko kiwanjani.
Hata kutuliza bora unalielezea.
Sasa kumbe niliwaambia siku moja mje na mpira afu mnichukue mimi nipige danda.
Au ushacheza? Ulicheza. Ulicheza? Ngoja ulicheza.
Nimecheza mpira Manyoni. Kuna timu ilikuwa inaitwa Ajipu. Wewe vipi bwana wewe?
Ajipu.
Na ilitoa wachezaji mpaka wakaja kuchezea ligi ya Tanzania huku kwenu.
Hiyo ndondo. Hiyo Ajipu.
Sasa imemtoa nani? Imemtoa Abdalla Tembo. Wewe unamjua Abdalla Tembo?
Hapana, namsikia.
Imemtoa Nurdin Kasabalala. Wote wametoka Ajipu wale. Kwa wanagonga mpira balaa. Hivi ninavyokuambia hivi, wenyewe watu wa Manyoni wanawajua watu wao, kama vile Ayubu Kipipa anawajua hao watu. Na siku moja mimi, huyu Ayubu Kipipa ni Yanga wa kutupa. Yaani yule ananijua mimi kindaki ndaki, si wote wa Manyoni.
Wewe mwana Simba, wewe mwana Yanga.
Vibaya mno. Siku moja tulianzisha ugomvi pale pale nyumbani wa Abdalla Tembo. Abdalla Tembo ameondoka sasa hivi marehemu, maskini ya Mungu huyo mtoto. Ametoka Manyoni. Yule alichukuliwa na Majid Sefu akaletwa Dar es Salaam huku moja kwa moja akaenda kusaini Simba. Abdalla Tembo wenyewe walikuwa wanamuita Elephant. Sasa mimi unakuja kuniambia mimi sio Simba.
Tembo mamba.
Pigani simu Manyoni, muulize mimi nani? Si hatutakaki maumivu. Mimi kwa wastani kwa kitu ninachokipenda sihitaji maumivu. Kwa mfano kama jana nimefarijika.
Furaha umeipata.
Si nimeiona timu yangu inacheza vizuri, ndio nikakumbuka.
Imeperform vizuri.
Nikasema hii timu kama ingekuwa inacheza hivi mwanzo wa ligi, wala Azamu asingetukurupukia.
Toka awali. Aha.
Asingetufunga. Mpira ule babu, mpira mkubwa.
Kwani
Sasa lakini ndio unarudi unajiuliza alikuwa na Simba anacheza na nani?
ngoja sasa. Kwani Azamu Simba si na wachezaji ni hawa?
Simba ipi?
Simba si na wachezaji hawa mara ya pili mbona mjawafunga?
Nisikilize sasa. Nataka nikwambie hivi. Natolea mfano. Una mke mzuri.
Sawa.
Kila unakopita barabarani, anakopita barabarani wakipita, sio miluzi.
Miruzi mingi.
Unakuta wenzio wamekaa pale. Hawajui kama ni mke wako. Bwana yule mke wa nani? Jua umepita na mke au kama hivi uko na mkeo unatembea naye. Ukiona wenzio wamegeuka, ujue una mke mzuri. Lakini ukiona umekaa tu majitu unapita pale mbele yao yamekaa, wewe uko na mke wako hayaangalii wala nini.
Wanaendelea kunywa, wanaendelea kugonga kahawa, hata wana time.
Yanaendelea hata time hawakatishi mazo, ujue hamna kitu hapo.
Story zao. Ukiona maana gani hapo?
Hapo nikiwa na maana kwa kwamba timu nzuri utaiona we mwenyewe. Watu lazima wataisifia. Sasa wale wanaoisifia Simba wao wanataka sifa kuwa mimi Simba ni ya kwangu, basi iwe imefanya vibaya, iwe imefanya vizuri, iwe imefanya vyovyote vile, mimi siwezi.
Ya kwangu. Ya kwangu.
Ikikosea mimi napeleka mawe kuwa pale mmekosea. Na kwa uongozi huu shekhe, huu uongozi huu. Jana mimi nimemwona Zubeda anacheka.
Furahi sana.
Kafurahi sana Zubeda, lakini kama ningekuwa na namba yake ningempigia Zubeda nikamwambia Zubeda, mmelala sana, mlikuwa mnatakiwa mcheze hivi tangu asubuhi, muandae timu hivi ukiwa kama wewe ndio mtendaji mkuu. Sasa ukiwaambia hivyo anakuambia anatutukana. Sasa na watukaneni na sisi tunataka starehe. Sasa Yesu Zubeda alikuwa anacheka kwa sababu gani?
Matokeo mazuri.
Sasa kumbe jana Ahmed Ally kakaa pale anaelekeza na mikono kabisa, ukekevu namna hii. Na mimi ukekevu hivyo asubuhi yote mlikuwa wapi? Saizi tunakosa mpaka ubingwa, Yanga anachukua mara 5.
Tumzungumzie.
Tunakubaliana kwa kwamba Yanga kweli hawana timu nzuri. Kwa nini wanachukua ubingwa?
Tunakubaliana Yanga?
Sio nzuri.
Kivipi? Imefungwa?
Haijafungwa.
Imepoteza mchezo wa aina yote?
Haijapoteza. Ndio nasema sisi, nisikilize vizuri.
Shida mnavyoamini nyinyi.
Si Yanga ni sisi tunavyoamini kuwa Yanga mbovu, imeshuka kiwango chake.
Yaani nyinyi mnavyoamini. Ni mbovu. Imeshuka quality yake.
Kwa nini hatujachukua ubingwa? Swali linakuja, wanasemaje? Jibu linakuja, Yanga alikuwa anatufunga si kwa mpira, alikuwa anatufunga kwa nini?
Mlikuwa mnacheza nini madangi?
Sijui mimi sasa. Sasa wewe unaniuliza mimi wakati mimi nakuuliza wewe mwandishi wa habari.
Au si mwana Simba? Nimekuniuliza sijui.
Mimi ndio maana nilikuwa nasema Simba ile mbovu. Sasa Simba inaweza ikawa sio mbovu, imeandaliwa tayari. Je, inatunzwa? Ndio yale niliyokuwa nakupa mfano wa mke.
Imerudi huku tena.
Umenielewa? Sijui.
Hapo nimekupa.
Mke mzuri ana matunzo, ananukia perfume, ananukia uturi, kavaa vizuri, kapiga kilemba chake au katengeneza rasta zimekaa kistaarabu. Sasa wengine si wake zetu Waislamu, kila dakika anapiga ibada. Unaona, anapiga lemba lake zuri, katulia. Maana ukipiga ibada huwezi kusuga rasta, rasta maji hayafiki katika utosi unapotawadha.
Takiwa weke keje
Yani unatakiwa nywele uweke na nywele zenyewe zisiwe nyingi. Ndio masharti ya dini, sio ya kwangu mimi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo mwanamke awe mzuri lazima umhudumie. Je, sasa tunarudi katika klabu ya Simba. Kweli tunawaona wachezaji wanacheza vizuri. Je, timu inahudumiwa? Kuhudumiwa sio kumlipa mchezaji mshahara ndio nasema ina huduma. Timu yenyewe timu ina vikorombwe zake vyake, vinakshi vyake.
kuna huduma nyingine, kuna vinakshi nakshi natakiwa muviweke ndani.
Je, mnaviweka? Na kama mngekuwa mnaviweka, kwa nini tuwashindwe kuwafunga Yanga? Unanielewa? Na mimi bwana sikufichi.
Mliwafunga.
Mimi mgomvi wangu Yanga.
Lakini si umeshafurahi umemfunga?
Nimemfunga wapi?
Kombe la Muungano?
Lile kombe gani?
Tayari ushamfumua tayari.
Mfunge kwenye ligi. Kwani na wenyewe sijeuri kwenye ligi?
Kwenye ligi sio mwenyewe umeshinda, ulishaongoza goli 2. Kisha Faisal ilizurudi kitu gani?
Ndio hayo naye yasema, viongozi wetu hawakuwa makini. Na ndio maana nawakumbusha tena, mmeenda hapo, mmetoka Imeja Isamuyo, mmekuja KMC.
Meja Samuel. Mmerudi KMC.
Muangalie, la sivyo ndani ya hizi hizi mechi ambazo tunazopambana, sije mkashangaa mmefungwa
Lakini jana umeingia kwa kishindo mechi ya kwanza chuma 4.
na nani?
Tanzania Prison ya Samson Said Ritani nani?
Tanzania Prison wangapi? Mi ukiniambia tumemfunga Azam, kwa sababu hapa Tanzania timu jeuri ziko tatu,
16 wa nyuma nahisi kwenye nafasi ya pili, 15 hiyo. Timu jeuri hapa Tanzania.
ziko tatu.
Nani na nani?
Wa kwanza Yanga, wa pili Simba, wa tatu Azam.
Watatu.
Sasa hawa watu wawili mimi nimewafunga, nimechukua kwao pointi.
Umezikosa.
Sasa unasemaje mimi naweza?
Tuje kwa Selemani.
Jana mpaka nimemwona yule walikuwa wanamuita nani? Sudi Nkwabi. Hivi Sudi Nkwabi ni wa Simba wa Yanga yule?
Sudi Mkwabi. Sudi Mkwabi si kwa Simba.
Wa Simba eh?
Alikuwaga Simba.
Anacheka wenyewe viongozi. Nikumbuka mbali sana yani. Kweli nilivyoona kina Sudi Nkwabi wale. Wale ndio watu wa mpira wale.
Wale ndio viongozi wa ujue.
Wale ndio wenyewe watu wa mpira wale. Jana alikuwa kakaa pale katulia. Sasa mnaenda kuwatoa watu wa mpira, mnaleta watu wenu. Kiongozi yoyote anayekubali kukosolewa ndio kiongozi. Sio kiongozi unamkosoa na kukamata na kuweka lock up. Sio kiongozi huyo.
Tumzungumzie Selemani Mwalimu.
Kakosa penalti jana.
Ndio hiyo bwana.
Sasa mimi si ndio nasemaga kila siku.
Naweke watuta pale aanze kuleta matumaini lakini
Na yule sasa ashukuru Mungu alipata ya Yanga. Unaitika? Na mimi nilijua tu wale wamemsakizia kichaka yule.
Ashukuru
Chukua hilo nenda kaligonge. Angeukosa ile penalti ya Yanga.
ile Muungano.
Kwanza hakuna hata mtu ambaye angekuwa anamnusa.
Kibarua kilikuwa kimeota nyasi.
Hakuna hata ambaye angemnusa. Wallahi nakwambia.
Maana mimi na imani mungeingia tuta zile.
Yaani nakwambia hivi, afu wewe unaingia tuta, afu Kasari anangolewa.
Diala na Kasali huku. Sijui
Afu Jiji Diala anakamata.
anakamata.
Wewe nani huyo huyo?
Aondoke.
Si ndo maana bana, sikiliza, wangesemaje unajua?
Angesema upande wa pili huyo.
Si alishaondoka. Nani Engineer Hersi alienda kule kule alikonunuliwa.
Waidadi.
Wydad kashaenda, kashamaliza, ndio maana kaipaisha.
Kashamaliza.
Wewe.
Kwanza jana kweli kwanza. Mguu alipigaje bwana Selemani?
Yule Selemani alitaka kufunga kistaa. Mpira ule ukamponyoka mguuni.
Ngoma imeenda huku kabisa.
Yani mguu ulivyoenda na mpira ndivyo ulivyoenda. Yeye alitaka kupiga kavu.
Hata kuzungusha kevile.
Ionekane naye wa kisasa.
Ile mambo ya mwezi ule, mambo ya mwezi kupiga.
Sasa angefanya vile na Yanga. Mara kakevu sha umetoka nje. Ndio mngetafutana.
Hapo karudi anakuna rasta.
Kwanza kule kule Zanzibar. Sasa ashike wapi? Jamaa yake zamani alikuwa anacheka tu.
Nani?
Si nani yule Saido akikosa ile nilikuwa natamania niende nikamkabe Kolomeo.
Yana
Si tunatafuta ushindi. Yeye anacheka.
unacheka. Umekosa.
After anageuka anamwangalia Chama. Huku kuna Pau Marijobe, kuna Fred Funga Funga.
Namba zimekutana hapo. Hizo namba ziko hatari hizo muda ule.
Kuna Fred Funga Funga, kuna Pau Marijobe. Basi bwana alipokujaga alicheza mechi moja.
Kwa Maliobe.
Nikamtizama.
Kila ukimtathmini bado majibu yapati.
Nikamtizama. Kesho yake nikaletewa kitonge na mimi pale sijui.
Tusubiri kwanza.
Tusubiri. We ulioni jina? Bana ni hoji.
Kwa Majobe.
Ulioni jina? Pau Marijobe. Nikamwambia kweli.
Yaani maana na nguvu alafu
Hilo ni Pau Marijobe lakini sijui. Mechi iliyofuata mwanangu nganga hamu juu.
mazima.
Nganga hamu pembeni. Kesho yake jamaa kaja nikamwambia nilikuambiaje?
Hamna kitu.
Goli la mwisho siku anakosa anavuta bukta. Akasema I see.
Inakuwaje tena?
Jamani nyie tumepata matatizo sana. Hebu uchaguzi uje.
Kwani sajili zinakujaje hizi?
Huu uchaguzi uje.
Na yule alimletaga nani pamoja? Alikuwa uongozi huu?
Si uongozi huu hapa huu.
Mzee Mangu.
Wako na mwenzie magoli.
So try again alikuwa
Kwani try again Mangungu nani mzee Magoli.
Mangu. Mzee Magoli. Magoli pekee kwa mjumbe. Alikuwa mjumbe.
Alikuwa bado hajapata wenyekiti, alikuwa mjumbe.
Alikuwa mjumbe.
Lakini mwenye uwezo wa kwenda kufuata wachezaji alikuwa yeye.
Magoli. Ndio akaenda kumchukua Fred Funga Funga yule akamleta. Ai jamaa ananiambia, kuna mtu mmoja ananiambia yule kwenye ligi ya Zambia alikuwa anaongoza ligi. Na hiyo ligi mbovu hiyo.
Anaongozaje sasa?
Mimi niliwaambia hiyo ligi mbovu.
Lakini sawa tu. Kwani Zambia seone kwa sio Chama. Na alikuwa anaupiga mwingi amekuja akawa anawika. Sema yule sema mnaweza kwa tuzungumzie.
Chama Chama Afrika hii hakuna mtu asiyemjua jamani. Jamani, jamani, hebu tutulie jamani.
Ni level nyingine.
Unajua ndio hichi mimi nasema watu wa Simba mpeni heshima yake Chama.
Sawa.
Umeelewa?
Service karudi heshima mnampa.
Chama Afrika anajulikana. Chama katambulika Afrika akiwa na Simba Sports Club. Tunawafunga wale wa golikipa yule Mkameruni alimtafuta Chama, Chama kapitia wapi? Unajua pasi ile pasi ilitoka pembeni.
Afa na goli zake za kupiga hizi ile.
Baba, ile pasi ilitoka pembeni na Nkana. Umeelewa? Chama unajua alichokifanya?
Sasa ilitangulizwa hivi.
Sasa hapa hamna pa kuonyeshea. Yaani ulikuwa unatakiwa unichukue mimi na kuonyeshea. Nio nzima wale mabeki wote wa ile timu ile ya nani ile ya Libenge. Walijua anakwenda anafunga nani? Nio nzima. Ebane, Niyonzima anamwambia Chama huo. Niyonzima anauacha unapita doba. Wale wanakuja kushtuka iko huku.
Kamba imeshaingia.
Ama wewe ikaja nyingine.
Kule anakotagia njiwa.
Watu wakajua mipira yote imeshapita, Chama mpira umempita. Basi aliugonga kisigino anaubadilisha kwa golikipa. Ya, huyo golikipa anamtafuta Chama, Chama yuko kwenye kibendera kule. Jamaa Chama tumpe heshima yake. Sisi watu wa Simba hatuna fadhila.
Naona
Kama Zamoni Mogela tulimwacha alikwenda Yanga, leo Chama. Yaani sisi hatuna fadhila.
ila ile ni maisha.
Ni maisha ndiyo, lakini ukumbuke unawaona Yanga au umewaona Azamu? Azamu sasa hivi wanamtafuta John Bocco wamrudishe. Ash.
Wamtoe tena huko Simba B. Warudi.
Wamrudishe kule. Yaani nakwambia niamini nachokwambia.
Kama walivyomrudisha Manula
Sasa hivi wanawatafuta wachezaji wao wote wawarudishe.
ili waanze kujenga tena.
Hata huyu nani unamwona yuko Yanga huyu?
Nani Dube.
Abubakari Sure Boy.
Abubakar Shwaboy.
Katika watu walioipandisha Sure Boy, Sure Boy alikuwemo.
Ndio, Shwaboy, Mudathiri alikuwepo, kina Mudathiri, akina
John Bocco alikuwemo. Sasa kumbe wale wanawakusanya wale wanawarudisha wale. Utakuja kuniambia.
Fredi Musa wote. Ha?
Utakuja kuniambia. Sasa hivi yani wanamuwinda vibaya mno John Bocco na watamrudisha tu.
Vizazi vyao wanataka wavirudishe huku.
Na haya maneno niliyasemaga mimi, aishi yule wamemrudisha.
Ya, Aishi Manula karudi.
Umenielewa?
Karudi.
Yaani wanawarudisha wachezaji wao. Sasa Kapombe hawezi kumrudisha kwa sababu Kapombe yule alitokea Simba.
Sasa kwa sasa na mapenzi. Alianza Simba B akaenda Azam.
Sasa kuanzia Simba sijui alienda kumuokota wapi Morogoro huko.
Timu ya Morogoro.
Umeona? Kwa hiyo hawezi kumrudisha yule. Baada ya kwenda huko Ufaransa alivyorudi ndio akatua wapi? Akatua Azam.
Katulia Azam ndio.
Umenielewa sijui? Kwa hiyo sio mali yao. Lakini wale wote wale waliohangaika nao kupanda Super League wanawachukua. Yule kocha mwenyewe yule, huyo Idi Cheche mwenyewe, yeye mwenyewe hataki.
Idi Cheche.
Si alipewa kazi pale akakataa. Alipewa kazi akakataa. Mimi ndo napowasifu tu. Yusufu ndo napomsifu hapo hapo.
Tajiri mwenyewe.
Lakini sasa na yeye kenda kumchukua kocha bingwa barani Afrika kala nne.
Na TRA.
Na TRA.
Alafu sasa umesikia anapoongea.
Ai, ni aibu kweli rafiki yangu.
Bado kipigo kinakuja kwenu, mlipe kodi.
Nani anafungwa? Yanga.
Simba.
Simba kwani tunacheza nao tena?
Simba mkutane tarehe 14 naona. 14, 15.
Kwenye ligi ya mabingwa? Kwenye ligi ya nani?
FA 15, kitu kama 10, kitu kama 15 hivi.
FA. Nimeona pale. Nimeona kwenye nini? Kwenye ratiba pale.
FA 15, 17, tarehe 17 mnakutana na kitu kama hicho 17.
Babu. Nilikuwa naongea na kiongozi mmoja wa Dodoma Jiji.
Nikajua TRA.
Wa Dodoma Jiji.
Semaje?
Anaitwa Pacha. Wale wamezaliwa mapacha wako wawili. Wana hela chafu vibaya sana. Sikufichi, ni walangi wale jamaa ila wana hela. Wako hawa wawili.
Wawili.
Mmoja ndo kiongozi wa Dodoma Jiji. Umenielewa? Ananiambia hivi, ukiona Simba amefungwa au Yanga amefungwa, ujue ni upepo tu, lakini wale watu ni hatari. Kila unakoenda wana mashabiki.
Yanga na Simba.
Yanga na Simba, sijui unanielewa.
Nakupata.
Kila unakoenda lazima ukutane na watu tayari wameshajaa. Ukiangalia nusu ya uwanja nzima au robo nzima ya uwanja ule umejazwa na wale watu wa Simba.
Umejazwa na wale.
Hata kama mtu akuwa ugenini,
Hata kama uko ugenini.
Wao ndo wanaongoza.
Akaniambia unaiona Simba sasa hivi? Naongea naye kwenye simu. Unaiona Simba sasa hivi gari limewaka.
Na kweli.
Nikamwambia hamna kitu.
Kipindi hicho.
Usimkubalie mtu haraka. Sio kipindi hicho. Juzi wamekuja kucheza.
Sasa wewe kwa nini amekwambia unakataa?
Mtafute, unajua ngoja nikwambie, mtafute mtu wa mpira mwenzio muongee. Mpeane maneno.
Yeye alikuwa wewe ulivyomkataa ilikuwaje?
Umenielewa? Nilivyomkataa akanianza kunipangia. Sasa mimi sina
Sababu za kukwambia Simba imepanda, imewaka.
sasa kwa sababu mimi namjua mtu wa mpira. Yule alikuwa wana timu yao.
Kabla kukuwa pale kuwa bosi.
Nisikilize basi ndugu yangu, wale walikuwa na timu yao na ile timu ilikuwa inafadhiliwa na tajiri mmoja wa mabasi ya Championi. Jina lake limenitoka. Mimi niko kwenye timu ya vijana tu tunakotezana sisi hela.
Pale pale Dodoma.
Pale pale Dodoma inaitwa Elia Sportivo. Umenielewa sisi?
Nakupata.
Golikipa wetu Mtambo. Jamaa mmoja anaitwa Juma Mtambo. Unanielewa sijui? Kuna kina Jafari, kina nani? Katibu wa timu na kocha nani huyu Mashaka. Umenielewa sijui? Sio Mashaka, nani? Jina lake linitoka. Sasa hivi naambiwa naimba kwaya, nikaona du.
Kaenda kanisani.
Kweli. Kaenda kanisani mdogo wangu, nikasema da katibu. Katibu Masu, alikuwa anaitwa Masu.
Katibu Masu.
Kaenda. Kwa hiyo wale tulikuwa tunakutana. Yule sasa yule alishawekewa babu, yule alizingirwa na wanajeshi yule.
Kisa.
Si kulikuwa kuna timu inaitwa Gunners pale Dodoma ya jeshi.
Azegana
Sasa unajua wanajeshi wana tabia moja. Wakatuambia njoni mje ligi ile, wakasema ugenini na nyumbani. Mimi nakupa story hii ina maana kubwa sana.
Nakupa leta mambo.
Hii ligi hii ya mkoa wa Dodoma ichezwe nyumbani na ugenini. Nyumbani na ugenini eh.
Yaani home and away mnakipiga hapo.
Ehe. Sasa kumbe wanazitafuta timu hizi mbili.
Mbili.
Elia, umeonelewa bwana, na ile timu ya kina Awama Pacha. Basi bwana, tumeenda kucheza, wale walitangulia. Sasa siku hiyo wakasema tunacheza Dodoma Jiji. Sasa wakawa wanamtafuta Pacha bwana. Pacha hawamjui. Mimi nimekaa pale sasa, mimi nilikuwa naongea sana. Mimi Dodoma nilikuwa naongea babu. Hiyo timu yangu Elia A nilikuwa nikitoka kibaruani, yani wakinisikia tu wananiambia jamani, mwenyewe kaja huyo.
Chuma kinaingia.
Chuma iko. Maana nilikuwa nikifika na mimi weka. Wanakuambia wenyewe tayari jamaa mwenyewe amekuja huyo.
Gari limewaka huko.
Huko jamani huko.
Train brake imefeli.
Naambia haya moja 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 moja. Faster moja moja. Yaani ukiwaambia moja moja wenyewe wanajua.
Wachezaji wa
Wanajua. Akiwemo huyu mtoto huyu sasa hivi anacheza.
yaani maana yake haina kukaa na mpira, gonga.
Tuachie tuondoke.
Yaani usitaki kukaa na mpira.
Wa nini mpira unakaa nao?
Bwana.
Si tunataka magoli, wewe unataka vyenga. Kama unataka vyenga nenda ukache.
Unataka ustar, unataka kuwa star boy.
Wewe unataka ustaa bwana huko kwenye mchanga huku. Akiwemo huyu mtoto huyu aliyokuwa anacheza jana Elia A, alikuwa anacheza hii timu gani? Timu ya nani hii? Prison. Haruni Chanonko yule.
Chanongo.
Alikuwa anacheza katikati pale namba 8.
Kwenye timu hiyo.
Kwa namlipa mwenyewe hela na uwezi kukubali.
Nitakubali.
Anakuja gengeni, mke wangu yule pale Mama Swedi anamjua. Kuja pale, blaza. Bana blaza. Na mimi hapoa. Naambia dogo, utafika mbali ukiufuatilia mpira. Hivi hivi nilikuwa nampiga mabegani dogo. Pite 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 pite, kachukuliwa na polisi. Tena polisi walichukua kibabe tu. Kocha nani? Sekilojo Chambua wa timu ya polisi. Sekilojo Chambua akawa hatoshi kwenye benchi. Sheria iliundwa na CAF na nani ya TFF. Ya akaondoka. Anaondoka akabeba yule mtoto akamwita Selemani Matola. Matola, nyinyi mna timu ya vijana.
Vijana.
Huyu mtoto mzuri mchukueni huyu. Lakini sasa binadamu usitafute fadhila, we toka nenda zako.
Shapita hiyo.
Hiyo shapita.
Mwenye kukumbuka atakufuata.
Mwenye kukumbuka atakufuata. Akachukuliwa yule akaletwa Simba B. Simba B pale kagonga gonga, lakini mtu tayari kashacheza Super League ujue.
Sawa sawa.
Simba wakasema tumempandisha Haruna Chanonko. Haya sawa, mmempandisha. Lakini tayari ligi alikuwa kaishacheza. Kwa hiyo sasa yule pacha nikawa namtafuta. Kaniambia bwana limewaka.
Gari limewaka.
Kwa nini? Akawa ananitajia vigezo. Sasa usikubali haraka kwa sababu yeye kakwambia. Nini maana yake? Na ndio maana watu wanashindwa kunielewa. Wangekuwa wananielewa, wangekuwa wanakaa wananisikiliza. Maana yake nini huyu mzee?
Unanielewa vizuri?
Kupata.
Maana yake nini huyu mzee? Kwa nini analenga hivi? Sisi timu hatusemi. Timu ikisha kuwa mbovu na viongozi wabovu,
Na timu ikiwa mzuri,
timu ikiwa nzuri na viongozi wazuri. Na ndio maana mimi nawauliza, tunakubaliana kwa kwamba Yanga wanatembea na upepo, wanashinda wanachukua ubingwa, si ndio maana yake?
Ndio.
Sasa sisi tuna timu nzuri, kwa nini tunashindwa kuwafunga? Au kwa nini kila siku wanatufunga wao?
Kwa hapo bado kuna kasoro.
Sasa kumbe
Ipo nazunguka. Side tudi hapa. Bwana semaji, kwanza klabu yako Simba Sports Club imepewa tuzo ya klabu bora Simba Sports Club, lakini upande wa pili wanaulizana kwa makombe yapi aliyoyapata Simba mpaka kapewa tuzo ya timu bora.
lete maneno. Jamani, ebana, kwanza napenda kuomba radhi kwa haya nitakayoyaongea. Kama kuna mtu yoyote atakamkela, mimi naomba nisamehe, lakini ni ujumbe ambao jana mimi nilikuwa nasimangwa na nimesimangwa na watu wa Yanga.
Kwa nini? Kivi?
Jana mimi nilikuwa ofisini usiku, nimepiga kazi pale. Baada ya kumaliza kazi, mpira kama ukawa umeanza wa Simba, nikaona hata nende nikaangalie mpira, nikamwaga pale bosi wangu, bana, mimi naenda kuangalia mpira pale.
Wa Simba zile
Kwa nikatoka Ilala pale nikateremka bondeni.
pale kati
Nikafika nikawa nimesimama naangalia ule mpira. Naangalia ule mpira, naangalia ule mpira, naangalia mpira, nimekuta goli moja tayari kafunga nani Morrison.
tayari Morrison kashaweka.
Sasa bwana, watu wa Yanga wakaanza kuongea pale. Umeona eh? Mimi nawashangaa tena wanaongea maneno ya fedhuli.
Yapi sasa na shida gani jamani?
Hapa hayafai hapa kutukana.
Atuongelei hapa, nasema shida niko wapi?
Umeona bana? Umeona, sisi tunajua tu. Haiwezekani. Pale kwa sababu yuko Makonda. Ndio maana Simba amepewa tuzo.
Tuzo
Nikasema mama yangu tayari. Tayari maskini ya Mungu.
kisa mheshimiwa kwa
Tayari yani kujionyesha tu baba watu yule Simba.
tayari kwa watu
Sasa yani sasa nikawasikiliza hata sikuvumilia.
ukaingia kama kawaida, nayo gari likawaka.
Sikuvumilia. Pale pale gari likawaka, nikamwambia sikilizeni msiojua mpira nyinyi. Mimi niliwaambia hivyo hivyo, nyinyi hamjui mpira, kwanza hamna fadhila. Yaani nyinyi mashabiki nyinyi mliosimama hapo, na baadhi ya mashabiki wa Simba wasiojua fadhila ya wachezaji ndio kama nyinyi. Haki ya Mungu niliwaambia hivyo.
Kwa sababu gani uliwaambia hivyo?
Sasa kuna mmoja akatulia akawa ananiangalia, huyu sio mzee Saidi. Nikamwambia tuende na hoja.
Sio Saidi, twende na pointi kabisa za mpira,
Tuende na hii hoja. Aliyetoa ni Makonda.
sio yeye BMT.
Sasa BMT na Makonda wapi na wapi? Jamaa mmoja akatokea. Wale naona ni mafundi gereji wale. Sasa nikawa naongea nao huku naangalia pa kutokea wapi, pakinuka. Kwa sababu jirani pale pa kutokea wapi?
Utafute njia mapema, usije ukakandwa.
Mapema. Wale naongea, sasa mmoja akanishtuka, mzee Saidi mbona unaongea kama unageuka unaangalia huko? Nikamwambia nyinyi hamjulikani nyinyi. Mnaweza mkaniponda hapa hapa.
Kashangaa spana ya kichwa kocha.
Mzee si hatuwezi kukupiga. Nikamwambia we, usinidanganye. Unanitia chuo cha kike.
Kuna watu wana hasira.
Kuna watu wana hasira hapa. Wewe hivi kama hivi mnavyoongea, mnaenda mpaka mnamtaja Makonda wa watu kwa kwamba yeye ndio kama kaitoa. Ile imetolewa na chama cha mpira BMT, na BMT ni chama cha taifa nini BMT ni nini kirefu chake?
BMT wametoa wale chama cha tuzo
Baraza la Michezo la Taifa.
ndio.
Baraza la Michezo la Taifa ndio limetoa, linahusika nini na Makonda? Bwana mmoja akatokea huko. Kwani BMT iko wapi?
Oh.
Nikajua tayari swali hii tayari.
Kisa
Nikamwambia
ipo ndani ya Tanzania au chini ya TFF anataka adulie hapo.
kwani amelenga ndani ya Tanzania? BMT iko chini ya nani? Nikamwambia iko chini ya Wizara ya Michezo. Sasa unachokataa kitu gani?
Kwa hiyo
Nikasema mtume. Sasa mimi namtahadharisha mheshimiwa.
wajuze mapema.
Hawa Yanga hawa wa Galatia, baba waangalie.
Taarifa inaenda kwa mheshimiwa. Tena kwa mheshimiwa tena.
Hey, Yanga. Yanga. Babu Yanga hivi unajua wameshawatoa watu wengi sana.
Kwa hiyo uongozi.
Mama yangu wewe nakushikia na kichwa hiki. Yanga sio babu. Hey. Hivi Yanga unakumbuka si kipindi tunashinda mechi zetu tunawapasua, tumempasua huyu, tumempasua.
Zile nne mpaka mkashinda mara mkachukua ubingwa mara nne mfululizo.
Hivi unajua wale walisema tunaenda kusema kwa rais Yanga Yanga nani Simba anaongezewa dakika ili aendelee kushinda magoli.
Mama.
Tunaenda Ikulu tunaandamana. Sawa wa Yanga hao.
Ila kuonekana nini mna dakika 90 zikipita mnaongezewa za kutosha.
Hivi wewe Yanga una na haki ya Mungu na walivyokuwa wanasema, sio kama walikuwa wanachukulia masiala, walikuwa wako tayari. Uongozi wao tu ndio uliwa please. Jamani acheni, acheni, acheni.
Huko yaendea.
Hebu acheni jamani. Lakini tayari walishajiorganize waende Ikulu kushtaki. Nikamwambia sasa, siku hiyo tuko station pale, nikamwambia sasa hayo sio maandamano rasmi. Yaani nyinyi mtaonekana mtapigwa.
Wahovyo zaidi kwa sababu
Wakasema tupigwe. Sisi tupigwe. Nikamwambia haya.
ndo wananchi.
Kama ulikuwepo babu au nao ulijua. Maana kipindi hicho si ndio mlikuwa mnakuja kuja pale na vimaiki vyenu pale. Oh. Nikasema sasa sisi wananchi haiwezekani.
Unaambia sisi wananchi bwana. Simba dakika 90 zikipita za jioni, yani za nyongeza nazo zinaongezeka.
Dakika 90 zimeisha zinaongezwa. Kwa hiyo tunataka tuende tukaseme kwa mama. Sana mimi wakanikuta. Na mimi mnaenda kusema mama Simba naongezewa dakika.
Ile sura ilikuwa kina Wesu wa Wesu dakika za jioni. Wanaitafuna.
Hiyo naikumbuka. Simba ile sijui ule uongozi ule ulikuwa bedui kweli kweli. Simba hiyo tumecheza na Mashujaa. Mashujaa washatutandika hapo KMC.
Pale KMC.
Unajua mke wangu alisemaje? Ka Mungu huyu, Mungu, Mungu.
Maisha.
Kasema watu wa Yanga. Hata Mungu Mama Swedi alisema Mungu huyu, Mungu huyu.
Kila
Yaani dakika 10 na mnaongezewa nyinyi.
ilikuwa da 100 na ilikuwa 100 na ile chuma kikarudi.
Ya sasa karudi na ushindi juu.
Mzee Saidi tumalize na hii.
Kwa hiyo bwana, mimi bwana namwambia kakaangu Makonda au mdogo wangu, hawaangalie sana hawa Wagalatia.
Atulie, atulie. Wanaweza kibarua kikaota nyasi.
Watanaweza wakamharibia sifa zake. Yanga hawana maana. Oh, wanapita naye kweli.
Ha?
Yanga. Yanga wanafukunyuku babu.
Hawapendagi kona kona.
Yanga wanafukunyuku. Yaani unaweza hivi si unawasikia wanaongea chini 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 chini.
Hii swala tuzo.
Yanatembea yale.
Issue ya tuzo.
Hii sio tuzo hii. Tena wamemind. Yule jamaa mkanga chips ananiambia una kombe gani mpaka upewe wewe tuzo? Na mimi najitahidi na wabana huku na huku.
Lakini huku katibu kasema shida au sio kupewa tuzo.
Yaani kwani unafikiri shida ni hiyo? Wenyewe wanauliza kwa nini upewe?
Shida sio. Wameangalia kimataifa.
Kwa nini wapewe Simba?
Wameangalia kimataifa.
Sasa wenzio hawako huko.
Wanataka kindani ndani, ushindi wa ndani.
Kwa nini apewe? Hana kikombe chochote. Amepewa nini? Na mimi nikang'ang'ania kikombe, sina kikombe.
Chama
Acha una kikombe gani? Na mimi nilichokufunga Zanzibar. Unaona? Pale wakacheka. Nikamwambia tunacheka nini sasa? Mimi sina kikombe.
nishawafumua. Tena umemfunga ukiwa ndani ya uongozi wa mwinjinia.
Nishawafumueni nyie. Bwana pale walinyamaza bwana.
Ha?
Au wanatulia na wenyewe.
Wanaheshimu.
Wanajua kweli jamaa katurukia. Sasa hapo sasa uwe hujawarukia. Wanakubabaza na maneno kweli kweli.
Unanyoka.
Tena ukiwakuta wako watano ufanye kazi ya ziada kuwafunga.
Tuangalie hili mzee Saidi, tumalize na hili bwana. Barcelona amekukanda jana chuma 2 kwa 0.
Barcelona. Mi bwana mwaka huu na mkosi tu. Huku Simba hamna kitu, kule nako Ulaya hamna kitu, na mpaka kupigana na kupigana juu wachezaji.
Na huku hapo jana mimi nikategemea bwana, sio mchezo unajua.
Sasa tatizo la wale wanamchukia Mbappe, hawamtaki Mbappe.
Na hiyo ndio mnaweza kusema ni mkosi uliowapelekea Real Madrid jana.
Mchezaji muhimu yule Mbappe. Mbappe mchezaji muhimu. Yaani Mbappe kwenye Real Madrid sawa sawa na Chama. Au unaweza sawa sawa na Chama Simba.
Mbappe Real Madrid sawa na Simba.
Muhimu. Mimi nakwambia ukweli.
Bila wao
Goli lilipatikana na wale watoto wale. Chama akatoka na magoli yake katoka nayo.
katoka na goli na assist akanatoa.
Sasa kumbe hakuna kitu.
Lakini toka Chama hakuna kitu. Kwa hiyo bwana sasa hivi wamie Barcelona.
Nikatafute nini? Katika timu ambayo siipendi Barcelona.
Basi toka huko nenda kama mshe
Uniende wapi? Niende nikashangilia Yanga?
Yanga Sports Club.
Ya kazi gani mimi?
Utaki? Kwa hiyo
Wewe nao unataka nije nisimangwe mikanunuliwa na hela za Engineer Hersi?
kama vile vya kanda.
Nani sasa yule nani? Yule bana nimepita kwenye mtandao kweli. Nimeona wachezaji wa Azam wamewekewa madude. Nini shida?
Ni afya shida tu, matatizo tu ya kiafya.
Maka naona wamechomekwa chomekwa mavitu mpaka nikaa najiuliza.
Walikuwa wanapima watu pale, wanafanyiwa check up ya mwili. Kuna matatizo inaonekana tumbo.
Simba haiwezi kufanya vitu kama hivyo. Fanyeni check up nao na si wachezaji wetu tuone kama wanapimwa. Sasa hata kupimwa si tunajichukulia tu njoo kaa huku.
Akapimwa nani sasa?
Si wachezaji.
Wale si walikuwa wanaumwa ndio maana wamefanywa vipimo. Sio kusema wanapimwa kwa kuonekana check up tu, yani kuangaliwa afya, kulikuwa na itirafu kidogo ya mwili.
Sio ya mwili. Poa. Nimegongwa mimi siwezi kuiacha Real Madrid. Naipenda sana.
Bado na uzi unao.
Sinaona na leo nimevaa. Jana kwa sababu nimecheza nimevaa leo.
Jana Tanzania nilikuwa nimevaa jezi ya Simba. Hata shida yako nayo ukuja ungenikuta nimevaa vizuri, nimependeza mjezi wangu wa Simba.
Haya
Umeandikwa mbele da dola.
Da?
Da dola,
Bwana, asante sana. Nilikuwa na mzee Saidi tukizungumzia mchezo wa jana Tanzania Prison dhidi ya Simba. Mimi sina la ziada.
Nisahau msalimie Udu. Udu Kigoma Ujiji. Udu, unamjua Udu? Msalimie sana bwana. Mwambie bwana mzee Saidi anakusalimia Udu Kigoma. Maka huyo anakuambia bwana, nisipoiona klipu yako sina raha. Na mimi sawa. Eti naye bwana watu wa Kigoma ana wake wawili.
Udu. Sasa kwa gizeze dagaa za nani za Kigoma. Mwambie tuleteze dagaa za Ah, kwenda Kigoma.
kutembea.
Sasa gari zipo, hatutaki treni.
Ah, wewe bwana wewe, mabasi.
Treni zinachelewa.
Mabasi tafika zimeshaoza shekhe. Kigoma mbali.
Sasa kwenye treni si wiki mzima.
Mwisho wa dunia
kule mwisho wa reli, mwisho wa reli.
Ah, mwisho wa reli, sema useme mwisho wa reli. Bondeni.
Treni si ndio natumia zaidi ya wiki.
Ah, wapi? Treni si zinapigwa na upepo. Basi inawekwa kwenye buti.
Bwana, sina la ziada, tukutane hapo baadaye. Nyuma ya kamera ipo director Shize na kuletea picha ngavu na tulivu. Mimi ni ripota wenu, mwanenu, mwanafamilia wenu, Chapesa. Bye bye.